Yes, kwa hiyo nikawa nasema jana, hebu tumshukuru kwanza Mungu jamani. Basi tunakushukuru Yesu Kristo kwa siku njema na nzuri ambayo umetupatia leo. Asante kwa mkate huu wa asubuhi ambao unataka Yesu Kristo watu waupokee, uwasaidie katika safari yao ya kwenda mbinguni na katika maisha yao halisi. Bwana Yesu Kristo, ninamwacha msikilizaji, nafungua masikio, fikra yake Bwana akasikie mapenzi yako na akasikie nini unaosema asubuhi leo na moyo wake. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Basi tunaendelea tulipoishia jana. Jana tulikuwa tunazungumzia kwamba kutambua uwezo na mamlaka iliyo ndani yako. Uwezo na mamlaka, kwanza hapo ni vitu viwili. Nikakuwa nakukumbusha jana, nikakwambia Paulo anasema ya kwamba mtumwa ama hajasema mtumwa, ila anasemea mrithi. Mrithi maadamu bado ni mchanga, ni mtoto mdogo, ajui baba yake ana pesa, ajui baba yake ana gari, ajui baba yake ana ndege. Huyu mrithi unamkuta ni dogo fulani anajichukulia poa, ni mtu fulani ambaye akipewa pipi ana enjoy tu, ingawaje ni mtu ana vitu vikubwa lakini ajui. Ingawaje kaandikiwa vitu vikubwa, yawezekana wazazi wake wamefariki kitambo, lakini yeye hajui. Unasikia? Lakini ataishi kama mtumwa tu, anaweza akatumwa akachukue chumvi akaenda huko na kule, na anaenda, ataweza akatembea kwa mguu, sababu hawezi akampeleka na gari juu kuendesha gari, na magari hapo kibao hapo nyumbani. Kwa hiyo unakuta maadamu mtu bado ni mchanga, ni tatizo sana kujielewa yeye ni nani. Kwa hiyo Bwana anatutoa upo, anaendelea kusema hivi, nilipokuwa kama mtoto nilifikiri kama mtoto, nilifanya vitu kama mtoto, yaani kila nilichofanya nilifanya kama mtoto. Lakini nilipokuwa mtu mzima, mambo yote ya kitoto niliacha. Haleluya. Kwa hiyo natakiwa na sisi, somo hili limekuja ili tutoke sehemu fulani, tuache kujifikiria sisi ni watu wa kawaida, tuache kujifikiria kwamba sisi ni maskini jinsi tulivyo, tuache kujifikiria sisi ni watu wa changamoto kama tulivyo, ni watu tulikuja kuwachukulia, kuangalia wengine, kuwasindikiza tu wengine wanavyoenda, ni watu tulikuja kuwatazama wengine, yaani ni watu ambao tumekuja maisha yetu yalivyo tunayabana kwamba ndo jinsi tulivyo. No, hatupo jinsi tunavyojiona. Ingawaje Biblia inasema kwamba unavyo mtu ndivyo alivyo. Shida inakuwa pale unapojiona wewe kwamba mimi ndo hivyo na ndio inakuwa hivyo. Lakini neno hili limekuja ili kuboost na kukufikirisha kwamba wewe sio yule unajifikiria. Haleluya. Wewe ni mtu wa utofauti. Wewe ni mtu extraordinary. Haleluya. You are not ordinary. So kuanzia sasa hivi anzia kuangalia, mimi najua una mtoto hapo ulipo, unapitia changamoto ya kukosa kizazi. Lakini anza kumuona Bwana, anza kujiona kwamba wewe una uwezo na mamlaka, na Bwana alikupa mamlaka ya kuzaa. Okay, acha niachane na hapo. Nizungumzie kwanza kutambua. Kutambua ni nini? Kutambua uwezo na mamlaka. Hiyo kwanza ni neno kutambua. Nichambue kwanza. What is kutambua? Kutambua nikiangalia kwa kuielezea ki dictionary. Kutambua ni kugundua. Sawa? Kugundua au kujua. Hapo natambua, yani unagundua. Wow. Hapo ina maana unatambua. Hapo unapojua, oh, kumbe kikitu ni hivi, tayari unatambua. Unaweza ukatambua positive au negative. Unaweza ukatambua uwezo wa mtu au udhaifu wa mtu. Unaweza ukatambua uwezo wa kitu au udhaifu wa kitu. Unaweza ukatambua umuhimu wa kitu au kitu ambacho sio umuhimu wa kitu. Unaweza ukatambua pia. Yaani unaweza ukatambua negative as positive. Haleluya. Sasa kutambua ni hivyo, kugundua ama kujua kitu kwa undani sana, utendaji wake upoje. Haleluya. Hiyo ndio kutambua. Kwa hiyo tunaposema kutambua uwezo na mamlaka, yani tunazungumzia kugundua uwezo na mamlaka iliyo ndani yako. Yaani unagundua kuna watu wanaishi kana kwamba hawana hiyo mamlaka, Hawana huo uwezo, na wakati wamepewa uwezo, naona kwa inatakiwa wafikie tu waugundue na ujue kwamba oh, kuna vitu vipo ndani yako, tena hivyo vitu Bwana kaviwekeza ndani yako. Uwezo ni nini kwanza? Acha kwanza niseme uwezo ni kitu gani pia. Nishasema kutambua ni kugundua au kujua. Lakini uwezo ni nini? Ya, ninapozungumzia uwezo ni nguvu inayokuwezesha kufanya kitu chochote kile. Inaweza kuwa mtu au kitu. Kitu kinaweza ikawa na uwezo, mtu anaweza akawa na uwezo. Sawa? Ya, na tunaposema uwezo ni hiyo nguvu inayokuwezesha kufanya kitu. Yaani kukamata kitu kizito na kichukua na kinyanyua, tayari huo ni uwezo. Unaelewa? Ukikamata kitu fulani unakichukua ni uwezo tayari. Ukitoa hivi teke ukampiga mtu, huo ni uwezo umetumia. Teke haliwezi likatoka kama kuja kuwa nguvu fulani umeitumia. Si ndio? Ya, au kitu hakiwezi kikanyanyulika kwa sababu umekinyoshia kidole hivi. No, lakini naomba labda uwe na uwezo tofauti na lakini kitu kitanyanyuka sehemu kama utakishika na ukatumia hiyo nguvu iliyo ndani yako kukinyanyua. Sawa. Kwa hiyo tunapozungumzia uwezo ni ile nguvu ya kukuwezesha kufanya kitu fulani. Haleluya. Na ninapozungumzia mamlaka, mamlaka ni nini? Mamlaka nayo ni nikisemea mamlaka ninaamini mamlaka ni umiliki wa kuamuru kitu na kikatokea. Au ndo mamlaka sasa. Si ndio? Yeah. Mamlaka yani unaweza kama vile Biblia inasema kwamba Yesu akakutana na yule mtu mwenye pepo. Pepo inaanza kulia kwamba tuna nini nawe mwana wa Mungu. Si ndio? Biblia inasema tuna nini nawe mwana wa Mungu. Kwa hiyo pepo zinatambua kwamba huyu mtu ana uwezo na mamlaka, anaweza akatuamuru kitu na tukafanya. Kwa hiyo pepo zinatambua kwamba huyu mtu ana mamlaka na uwezo, anaweza akatupiga. Mamlaka ni ile nguvu ya kufanya kitu. Anaweza akatumia uwezo hapa akatumaliza, ama anaweza akatumia mamlaka. Kwa hiyo wakajisevu, pepo zikasemaje? Pepo zikasema kwamba tuna nini na mwana wa Mungu? Tuamuru tuwaingie hata wa nini? Ndio maana nimesema mamlaka ni uwezo wa kuamuru. Okay? Kitu na kikatokea. Kwa hiyo ulijua mtu anaweza akaamuru kitu na kikatokea. Anaweza akasema sisi tufe na tukafa. Anaweza akasema tuende kuzimu na tukaenda. Anaweza akasema hiki na hiki. Kwa hiyo kwa mamlaka alionayo ambayo anaweza akaamuru kitu na kikatokea, acha tumuombe atuweke hata katika nini? Katika wale nguruwe. Si ndio? Kwa hiyo unagundua kwamba mamlaka ni umiliki wa kukiri kitu na kikatokea. Kwa hiyo tunaposema kutambua uwezo na mamlaka, tunasema ni kutambua, kwa namna nyingine tunasema kutambua nguvu ikuwezeshayo kufanya kitu na umiliki wa kuamuru ulio ndani yako. Kwa ndani yetu sisi wanadamu, Mungu amewekeza nguvu ya kutuwezesha. Ndani yetu sisi wanadamu, Mungu amewekeza mamlaka ya kuamuru kitu na kikatokea. Okay, najua hujanisikia vizuri lakini utanielewa katika somo inayofuata. Wacha nikwambie Bwana, ili endelea kufuatilia, kuna kitu utagundua katika somo hili ambacho Bwana ni kikubwa, Bwana amewekeza ndani ya somo hili. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, natangaza kuanzia sasa hivi Bwana akaelewe kila ambacho nataka usemezane naye katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini. Amen.
Ya wanangu ambao tujatoboa hivi, siku ukigundua mpenzi wako anakucheat na mshikaji wako wa karibu, ni nani ambaye utavunja naye mahusiano, kati ya mshikaji wako au mpenzi wako? Dondosha comment yako hapo chini, hebu niambie ni nani ambaye unaweza ukavunja naye mahusiano, kati ya rafiki yako au mpenzi wako?